Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wa siku tatu uliohusu kufungua fursa za biashara kwa akina mama na vijana katika bara letu la Afrika kutoka Tanzania. Lakini tukiwa tunahitimisha jana mkutano ule mzuri wa biashara ndani ya Afrika, tumefungua mkutano mwingine wa uwekezaji ndani ya taifa letu ambao tumeuandaa kwa pamoja kati ya Benki ya Dunia na sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa na mkutano huo kuanzia jana na leo hii tutauhitimisha, nao ni mkutano wa kuita wawekezaji wa ndani na nje ili waweze kuziona fursa za kuwekeza ndani ya Tanzania. Tunapoongelea biashara, wafanyabiashara wa Tanzania lakini wafanyabiashara kutoka nje waliokuja kuwekeza ndani ya taifa letu waweze kuingia kwenye biashara ya eneo huru la biashara Afrika, lazima tuanze na uwekezaji kwanza, kwa sababu mahitaji ni makubwa kule sokoni. Kwa hiyo ndio maana mnaona tunaita wawekezaji na mikutano hii mbalimbali ili tubadilishane mawazo kwa pamoja ya fursa tulizonazo ndani ya taifa letu, lakini pia na changamoto zipi wanazokutana nazo wawekezaji wetu pamoja na wafanyabiashara wetu katika kuhakikisha tunalifurahia soko hilo moja la Afrika, lakini pia kuihudumia dunia kutoka Tanzania. Kwa mkutano huu wa leo wa uwekezaji, kupromote uwekezaji ndani ya taifa letu, tumepata pia bahati ya ushiriki wa mataifa zaidi ya 10 wako ndani ya ukumbi wetu huu, ambapo tuna makampuni zaidi ya 75 yamejiandikisha na yapo nasi kutoka mataifa hayo 10 ndani ya dunia hii, ili waweze kuona fursa zilizopo ndani ya taifa letu na kuweza kuzitumia kwa pamoja. Sisi kama serikali tunachowahakikishia, na sisi kama wizara tunayohusika na uwekezaji na biashara pamoja na viwanda, tunawahakikishia commitment kubwa ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameweza kulifungua taifa letu kupitia diplomasia ya uchumi. Ndio maana mnaona mkutano mmoja haujaisha, unakuja mkutano mwingine. Tunaokutanisha wafanyabiashara wetu wadogo, wakubwa na wakati, pamoja na wafanyabiashara na wawekezaji kutoka nje ili tuwekeze kwa pamoja. Pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu, kazi kubwa ameifanya na majibu yake tumeanza kuyaona. Ndio maana umesikia nimesema tunajadili fursa zilizopo pamoja na changamoto wanazokumbana nazo. Tutakapohitimisha siku hii ya leo, tutaweza kuziandika chini, fursa ni hizi, changamoto ni hizi. Lakini kuja kwenye swali lako, unauliza kwamba tozo zimekuwa nyingi. Si kweli hata kidogo, kwa sababu ni serikali hii ya awamu ya 6 tumeona imefanya marekebisho ya sheria mbalimbali kupitia sheria ya fedha kuanzia mwaka jana na mwaka huu, zimeondolewa tozo zile sumbufu zaidi ya 132. Kwa mazingira ni mazuri sana, ndio maana mnaona wawekezaji wengi wanakuja na wafanyabiashara wengi wanaingia sokoni kufanya biashara. Kwanza, hali ya uwekezaji ndani ya taifa letu ni njema sana. Kwa mwaka mmoja wa 2021 2022 kwenye kituo chetu cha uwekezaji Tanzania tumeweza kuandikisha miradi 528. Hayo ni mafanikio makubwa yenye thamani ya zaidi ya trilioni 1 na kitu, haijawahi kutokea kwenye historia ya taifa hili. Kwa hiyo hali ya uwekezaji ni nzuri sana, wanaziona hizo fursa na wanakuja kuwekeza nasi. Kwa hiyo hilo hatuna shaka, kama nilivyosema, nchi imefunguka. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mmeona alianza kwa safari za nje, maana zile safari za nje ilikuwa ni kulifungua taifa ili waweze kuja kwa pamoja, na kweli nchi imefunguka. Nikija kwenye swali lako la pili kuhusu malori, umesema mpakani mwa Tanzania na Kenya, malori yale yanaendelea kushughulikiwa, na sio kwamba tumezuia malori yasiingie Kenya wala Kenya hawajazuia malori yasiingie kwao. Kama mtakumbuka pia, Mheshimiwa Rais wetu alipoapishwa mwaka jana, safari yake ya kwanza ilikuwa ni Kenya ili kufungua biashara. Kwa hiyo sisi kama wizara tunayohusika na uwekezaji na biashara, kazi yetu ni kuhakikisha biashara inafanyika, lakini kwa kuzingatia sheria. Kinachowakwamisha malori yetu pale mpakani, alisema Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, na mimi narejea, ni kwamba Huko nyuma walizoea kufanya biashara hii bila kufuata taratibu na sheria. Na sasa tumerudi kwenye taratibu na sheria. Lazima tujue unasafirisha mahindi kiasi gani na mahindi hayo ni salama au sio salama. Hili Watanzania lazima tuelewane. Mtakumbuka huko nyuma iliwahi kusemwa pia kuna mahindi yetu yalikuwa na sumukuvu yalipelekwa nchi jirani. Sasa kama taifa tumesema hapana, lazima tujiridhishe. Wote wanaosafirisha vyakula kwenda nje ya nchi lazima wapate vibali vyote. Sasa walizoea kufanya bila vibali, ndicho kinachowakwamisha. Wakishafika pale mpakani, tunataka kuhakikisha kama ni mahindi yako salama, kama ni maharage yako salama. Hana kibali lazima arudi atafute kibali. Na uzuri, kwa sababu tumesema tunaboresha mazingira ya kufanya biashara, tumeifanya maombi ya vibali hivyo yapatikane online, wala hana sababu ya kutembea kwenda ofisini. Vibali una apply online na ndani ya masaa 24 unapata kibali chako, malori yale yanaondoka. Changamoto ni hiyo niliyosema, watu walizoea kufanya biashara bila kufuata sheria. Lazima turudi kwenye sheria ili tuweze kusaidiana sote kwa pamoja. Huu ulioandaliwa kati ya Benki ya Dunia kupitia taasisi yake ya MIGA na sisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Uwekezaji, matarajio yetu kwanza ilikuwa ni kuwakutanisha wawekezaji wakubwa kutoka nje ya nchi yetu waweze kukutana na wawekezaji wetu wa ndani na wafanyabiashara wetu wa ndani, na hilo tumefanikiwa. Nimewaambia mwanzo tumepata zaidi ya taasisi 75, makampuni makubwa 75 yako kwenye mkutano huu. Kwa hiyo tunachokitarajia sasa ni kuunganisha watu wetu ili waweze kuzitumia fursa hizi. Wale wanaolalamika hawana mtaji, tumewaunganisha na makampuni makubwa wenye mitaji yao. Kwa hiyo waje wapate mitaji kupitia kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kufanikiwa. Mitaji ipo kutoka Benki ya Dunia na makampuni haya yameletwa na Benki ya Dunia. Wafanya biashara wetu na wawekezaji wetu wa ndani wanakwenda kunufaika kwa kiwango kikubwa, na kama taifa tunachokiangalia ni kwenda kutengeneza ajira za kutosha kwa ajili ya Watanzania kupitia uwekezaji huu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.